Hello, shalom wapendwa katika Kristo. Ni siku nyingine nzuri kabisa inayompendeza Mungu. Leo tunaenda kuzungumzia uthamani wa mwanamke. Lango kuu la dunia ni mwanamke. Kwa nini lango kuu la dunia ni mwanamke na kwa nini uthamani wa mwanamke? Unapoisoma ile Mwanzo 2:18 inaniambia kwamba Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Katika ulimwengu hakuna kitu ambacho kilikuwa kimefanana na Adam. Hakuna kitu, ukiangalia simba ilikuwa haijafanana na Adam. Na ukumbuke Adam ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ina maana vitu vingine havilikuwa vijafanana na Mungu, ila Adam tu alikuwa hana wa kufanana naye. Ila ukiangalia nyani ilikuwa ina nyenzie, ukiangalia simba ilikuwa ina nyenzie, ukiangalia swala zilikuwa zina wenzie, ziko dabodabo. Ila Adamu alikuwa hana kitu ambacho anafanana nacho katika ulimwengu. Mungu akaona si vema, akaamua amfanyie msaidizi wa kufanana naye ambaye ni tunamwona ni Hawa ama Eva. Ndipo akamtoa Eva ubavuni mwa nani? Mwa Adamu. Ndipo uumbaji wa Mungu ukakamilika katika dunia. Kumbe uumbaji wa Mungu ulikamilika tu pale pup ambapo mwanamke alitokea. Uumbaji wa Mungu haukukamilika zilipotokea simba, sungura, swala, mbuzi na kadhalika, ila ulikamilika tu pale ambapo mwanamke alitokea. Sasa ningekuwa ni mimi mwanamke mpaka hapa ningejipigia makofi. Kumbe uumbaji wa dunia ulikamilika ambapo nilipoonekana mimi. Sijui unanielewa. Kumbe tunaona mpaka hapa mwanamke ana uthamani kiasi gani. Tunaona dhambi wakati inaanza kuingia katika ulimwengu, shetani alimtumia huyu huyu mwanamke. Hapa ndo tunapopata kuona kumbe mwanamke ni lango la dunia. Dhambi inapoanza kuingia katika dunia, shetani alitumia nyoka. Tena nyoka alikuwa ni mwelevu, aligundua ili dunia ianguke ni lazima nipitie nani? Kwa mwanamke. Aliingia kupitia mwanamke ambaye nani? Ni Eva. Akamlagai Eva, naye Eva akananili. Kwa hiyo tunaona naye Mungu wakati anataka aikomboe dunia alipitia kwa mwanamke ambaye ni nani? Ni Mariamu. Kumbe lango sasa tunapata kuliona la dunia ni nani? Ni mwanamke. Nadhani mpaka hapo tunaelewa. Kumbe mwanamke ni lango na uthamani wa mwanamke. Je, uthamani uko wapi wa mwanamke? Tunapoenda kuisoma ile Mithali 18:22 inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Apataye nini? Mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali.